Promover TV, a home of testimonies.
Kuhusu barua ile ambayo nimeandika kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ya ondoleo la mtaala unaosema Evolution of Man, kwa sababu mtaala huo, fundisho hilo limetoka nje ya misingi yote, kuanzia msingi wa kisayansi hata msingi wa kikatiba ya nchi hata msingi wa neno la Mungu. Mpaka sasa hivi sijajibiwa na waziri bado. Na maana nitatakiwa nikumbushie barua yangu hiyo. Somo hili linamkashifu, yani linamkufuru Mungu. Maana conclusion ya Darwin inasema kwamba mwanadamu ni sokwe mkubwa. Angalia conclusion hiyo. Conclusion ya sheria ya katiba ya nchi ya Tanzania sura ya kwanza sehemu ya 3 inasema mtu aheshimiwe utu wake. Ukimwambia mtu yeye ni nyani mkubwa hujamheshimu, umemteremsha sawa na mnyama, kwa haheshimiki hapo. Kiumbe hakitoki nje ya mipaka yake kuwa kiumbe kingine. Akibadilika atabakia pale pale, kama ni nyani atabakia vile vile. Akibadilika atabakia vile vile, kama ni tembo atabakia vile vile. Falsafa hii si ya kifalsafa, ni unphilosophical, And it will suppress humankind. Misingi yote imekataa kitu hiki cha Darwin kwamba si cha kifalsafa, mpaka profesa wake amekataa. Nikawaambia walimu wale, mbona ili somo mnafundisha wakati si kweli kwamba mtu ametokana na nyani? Wakasema sisi wenyewe tunajua kwamba mtu aliumbwa na Mungu, lakini ni kwa ajili ya masomo tu. Nikamwambia basi mimi watoto wangu mimi sitaki wasome kitu hiki. Niwaambie mimi walimu pale moja kwa moja. Kabisa ili fundisho naamini kabisa litafutwa kwa sababu lenyewe kabisa najidhihirisha ni uongo. Hata wafundishaji wenyewe wanajua ni uongo. Sasa kwa nini lisifutwe?
Vipi kama hautapata matokeo ama mwitikio wowote kutoka kwa wizara husika kuhusiana na hili jambo, umepanga kufanya nini tena hasa?
Mungu ana watu wake. Napenda nikwambie kwamba katika taifa la Tanzania kuna watu wa Mungu, tena wamo katika serikali, na kwa ajili hiyo hiki kitu kitaondoka.
Promover TV, a home of testimonies.
Promover TV tunakuja na kampeni hii. Kampeni yenyewe ni kuhusiana na ununuzi wa gari. Tumenia, tumeamua tunahitaji kupata chombo cha usafiri, gari aina ya Noah ambalo litatuwezesha kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuletea shuhuda, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kimya kimya, lakini kuna baadhi ya marafiki wakatuambia hapana, kuna mtu mmoja ambaye pengine angependa kushiriki baraka hizi kubwa muhimu sana kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki cha Injili. Nasi tukasema ni wazo zuri, wacha tukuletee hata wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, rafiki yetu mpendwa katika Kristo, ambaye ungependa kunyoosha mkono wako kwa ajili ya kutuwezesha kupata chombo cha usafiri. Kiasi cha shilingi milioni 25 ndiyo kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kupatikana chombo hiki cha usafiri, na tayari tumekwisha anza na marafiki wachache ambao wamechangia pamoja na pesa yetu binafsi, tumepata kiasi kidogo, na ndio maana sasa tunakuja kwako ili kutuwezesha kukamilisha kiasi kilichobaki. Kufikia mwezi Juni, yani mwezi wa 6 2026, tunatamani tuwe tumekwisha funga kampeni hii na tuje hapa kukuonesha kwamba chombo chetu cha usafiri kimepatikana. Ikishindikana hapo, tutaenda mpaka mwezi wa 9, nikimaanisha Septemba 2026. Promover TV popote pale ambapo tutaenda kwa ajili ya Injili, basi sadaka yako pia itaenda pamoja nasi. Tuma mchango wako na sadaka yako kupitia nambari ambazo zinaonekana kwenye skrini hapo, ambazo ni kujumlisha 255766294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na kujumlisha 254113844735. Hiyo ni Safaricom M-Pesa Kenya. Namba hizi za simu pamoja na akaunti ya benki zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Arbogasti Msafiri. Shiriki sasa baraka hizi muhimu tuweze kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kutuwezesha kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana, shiriki baraka hizi na Mungu akubariki. Asante.
Promover TV, a home of testimonies.